Matumaini yangu baraza jipya la madiwani wa wilaya Mjini watakwenda kuendeleza mashirikiano na jamii katika kuendeleza amani na utulivu wa nchi ili viongozi wetu waendelee kufanya mazuri kwa wananchi na nchi kwa ujumla. Hizo zilikuwa nasaha za mkuu wa wilaya Mjini Hamidi Ali Abdallah mara baada ya kushuhudia ulaji wa viapo kwa madiwani wa wilaya Mjini Unguja.
Amani na utulivu, na wakishikamana viongozi watapata kufikiri jinsi vipi kuweza kuweka resource kule chini. Mimi ni imani yangu kwamba kutokana na baraza tuliokuwa tunalo sasa tutakwenda vyema. Tuna madiwani wazuri ambao wana sifa na wana uchu wa kuweza kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini pia naamini kwamba hawatotuangusha hata kidogo. Kwa wale ambao waliopata nafasi ya uteuzi kwa kupitia waziri wetu wa tawala za mikoa, naamini watafanya kazi vizuri zaidi, watatoa mashirikiano mazuri. Kwa wale waliotoka kwa nafasi za uwakilishi kwa kupitia viti maalum, watafanya kazi vizuri sana. Madiwani oye!
Mbali na hilo, mkuu wa wilaya akawakumbusha kuwa kiapo walichokula ni ahadi kwa Mwenyezi Mungu na kwa wananchi walio.
Tumeaminiwa katika maeneo mengi, na kiukweli kabisa tumesha maliza kula kiapo na tayari tumeshafunga mkataba. Kiapo kile tulichokula ile ni ahadi. Ahadi ile tumekula kwa watu wawili, mmoja si mtu. Tumechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu ya kutekeleza yale ambayo tuliokuwa tumekula ahadi. Lakini la pili, tumekula ahadi kwa wale ambao waliotuamini na kutuweka hapa. Tuna kazi ya kukitafakari sana, tuna kazi ya kukitendea kazi, kwa sababu tutakuwa masul kwa pande mbili. Pande ya kwanza, Mwenyezi Mungu tulomwahidi atatulipa kwa tutayoyatenda. Lakini la pili, kwa wale ambao waliotuamini na tukatoa ahadi kwenye kiapo kile mbele ya kadamnasi ya watu, baada ya miaka 5 watatuhukumu.
Ali wakati akimkaribisha mgeni rasmi mkurugenzi wa manispaa Mjini Unguja Hasina Tai Masudi akawapongeza madiwani na akawasisitiza ushirikiano katika utendaji wa majukumu yao sambamba naye kuwa na matumaini na viongozi hao.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza nyote kwa umoja wenu. Nawapongeza madiwani wote mlioshinda kwa ushindi wa kishindo katika wadi zenu. Na pia kipekee niwapongeze pia madiwani wetu wa kuteuliwa, hongereni sana. Lakini pia napenda kuchukua fursa hii kumpongeza Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa ushindi wa kishindo katika chama chetu cha Mapinduzi. Pia nimpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ushindi wa kishindo. Hii inaonesha jinsi gani wananchi wana mapenzi na wanakitambua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunapenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kwenye zoezi hili na kufanikisha tafrija yetu hii ya leo. Kubwa mimi sitaki kusema mengi leo na nitamkaribisha mkuu wa wilaya, lakini kubwa nitasisitiza tu mashirikiano, Waheshimiwa wetu madiwani, najua wengine wazoefu na wengine ni wapya, lakini naomba sana tuwe na mashirikiano. Tushirikiane katika kuliendeleza baraza hili la manispaa ya Mjini. Na pia tutakuja kufanya kikao chetu huko mbele, tukutanishwe na masheha kwa pamoja, tutambuane, tujuane na tuelekezane nini tufanye na vipi twende. Lakini mimi naamini kwa sura ninazoziona humu, baraza letu la manispaa ya Mjini mara hii litakwenda kushangaza Zanzibar.
Wakizungumza baada ya kiapo hicho, baadhi ya madiwani walikuwa na haya.
Kubwa kwanza tuwe na mashirikiano. Maana kazi hii lazima tuwe na mashirikiano kati ya sisi viongozi na wananchi wa kawaida. Mimi ninachoahidi kwamba tutakwenda kufanya kazi pamoja na tutaondosha hizo changamoto zote ambazo sasa hivi zipo katika wadi yetu.
Hiyo tutashirikiana kwenye masuala mengi. Ukiangalia kuna changamoto nyingi kwenye wadi zetu, kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo tutashirikiana. Kuna changamoto labda za makaro na changamoto nyinginezo. Lakini vile vile kwa upande wa wafanyabiashara wadogo wadogo wana changamoto sana za mitaji, wanahangaika labda kukopa mikopo ambayo riba zake zinakuwa kubwa. Kwa hiyo nikiwa kama mwanamke nitahakikisha nashuka kwao na kutafuta miongozo ili angalau wapate ile mikopo iliyokuwa ya afadhali na wao wajiendeleze kwenye masuala mazima ya kibiashara.
Ni wewe mwenyewe kujitoa, mwongozo wako unakutaka ukutume nini na wewe ufanye nini. Kwa hiyo kikubwa tu ni kutia nguvu katika shughuli ambayo unapewa ya kufanya. Madiwani kazi yetu sisi ni kusimamia maendeleo, na tunaamini na tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais ni mtu wa maendeleo, mwenye falsafa ya maendeleo, na sisi tutapigana tufanye kwa kila hali na mali. Maendeleo ni muhimu kwa sisi.
Katika maneno yao ya shukurani kupitia Mheshimiwa Diwani Burhani Ali Abdullah wa wadi ya Jang'ombe Urusi mjini Unguja, wameuhakikishia uongozi wa baraza hilo kuwa watatoa mashirikiano makubwa sambamba na kuchapa kazi kwa uaminifu.
Nyinyi kama wasimamizi wetu, kwamba baraza hili na sura hizi ambazo mnaziona, nina imani kubwa kwamba tutakwenda kufanya kazi ambayo wananchi waliotutuma. Kama mgeni rasmi alivyozungumza kwamba wananchi wametuamini, twende tukafanye kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi kilichotutuma, na sisi tunatoa ahadi kwenu kwamba baraza hili litakuwa bora zaidi ya yote ambayo yamepita.
Jumla ya madiwani 30 wamekula kiapo mbele ya hakimu wa mkoa Muumini Ali Juma. Hafla hiyo fupi imefanyika katika ukumbi wa manispaa mjini Unguja, wilaya Mjini, mkoa Mjini na Magharibi Unguja.